Wengine unajua wanatumia mihadarati mbaya mbaya wapate nguvu, wewe hujazoea hizo vitu. Hadi nakumbuka kuna siku nilienda nikatoka kwa geti ndio nipate nafasi ya kupumua, nikaenda nikabuy sigara, nikajifanya natumia na nikaenda kwa choo. Nilikuwa naipiga hivi.
Hello guys, it's your girl Fehi na tuko ndani ya Peninah Rasugu Foundation. Guys, maze, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Guys, tuko na mazuri kila siku tunawaletea stories. Unajua kuna mtu anapitia mambo mengi pale, anasikia ku give up, but ukishaona hizi stories zina kumotivate, unasema ah, kumbe huyu mtu fulani alipitia hii story na sahii amefikia hapa. So guys, leo nimewatafutia kijana mmoja atuelezee life story yake, na kama uko na story ungetaka kushare na sisi, make sure umechukua namba hapo, umetupigia ama unatutext, unatuambia, unaanzia na neno my story. Hapo tutakucall, tutacommunicate na tutakutafuta hadi mahali huko. Acha nialike guest wetu wa leo, na usisahau na kusubscribe. Mambo?
Poa sana.
Yes, hebu tuambie majina yako na utuambie mahali umetoka.
Majina yangu ni Sunrise Naongopa.
Yes, director anasema uongezee sauti kiasi.
Majina yangu ni Sunrise Naongopa.
Sasa Sunrise ametoka side gani?
Kijana Sunrise ametoka UK Ukambani. Kijana upcoming.
UK. Kule Ukambani.
Ukamba.
UK msijali, UK ni Ukambani na US Siaya.
Si US, sitaki kudanganya, si US. Nimesema Ukambani wewe.
But oh, sasa umesema Sunray.
Sunrise Naongopa.
Sunray, ningependa utuelezee life story yako, maisha umepitia hadi ukafika mahali umefika. Kuna mtu ana watch pale anasikia, kuna vijana wengi wanapitia mambo mengi sana. Mtu anasikia ku give up na life. Unaona? Hebu tupe story yako.
Yeah.
Umekaribishwa utupe story yako kila kitu. Ukuwe open, usifiche.
Mi sizificha mambo yangu, lakini life system yangu ni ngumu bana. Sijui nitawaelezea watu wengine waanze kufikiria kunichukulia vibaya.
Hapana, tueleze. Unajua mtu ukishaeleza, yule mtu akikuwatch, yule mtu anakuwatch pia atachukua nini, itammotivate, unaona? Atachukua point moja mbili hapo na utakuwa umesaidia watu wengi sana.
Mimi najua nimepitia mambo mengi magumu kwa sababu nikikumbuka wakati niliingia kutoka nursery, nikienda nursery nikivaa kakinyasa kanafika hapa hivi ka shorts na hakuna viatu navaa. Naonanga siku hizi macool kid wanavaa hadi viatu, wanavaa viatu wakienda shule, wanabaiwa bag. Hapo ulikuwa nabeba kapepa, kale kapepa bag, kale tule tukaratasi twa juala tule. Unawekewa tu ile inaitwa kabuka kitabu kamoja tu na kapenzo. Kakikatika ni hivyo, hata huna wembe ya kusharpen tena. Hizo hiyo ni yani mambo.
Hebu tuambie wazazi wako walikuwa wapi? Ulikuwa na wazazi wote ama umelelewa na mzazi mmoja?
Mi nimelelewa na wote, lakini mwenye alikuwa anaapia sana ni mmoja, kwa sababu unapata mwingine ako amepotelea mjini, anatafuta bado hapati job, hapati kibarua. Sasa unapata umegrow ukijua mwenye wa karibu sana, mwenye wa karibu na wewe sana ni mama mwenye mlikuwa mnaishi naye ushago huko nyumbani.
Alafu sasa ikakuwa aje sasa?
Hapo sasa umejua maisha hapo ni kung'ang'ana sasa.
Na utaongezea sauti juu background yetu hapa tuko place kuna kelele mingi.
Kutoka
So utaongezea sauti kiasi.
huku ni ghetto na huku kelele imejaa, huku kelele imejaa.
Huku ni ghetto. Yeah.
Sana kuambia, unaona yani unalelewa ukijua yule mzazi wa karibu na wewe sana. Sisemi yule mwingine hakuwa anaapia, lakini unamuona December to December. Akikuja December anakaa kama hata wiki moja ama siku mbili tatu, unaona amekimbia amepotea. Yaani unamuona tu hivi ni kama mgeni. Unajua wazazi wa kitambo vile walikuwa.
Yes, kuna mmoja anaishi town, mwingine ushago.
Mtu anaweza kuja, ndio hiyo.
Aha.
Anaweza kuja apie kwenu siku mbili tatu, awasalimi, mshinde naye huko, kesho yake unaona amepotea na amerudi.
Na support alikuwa anawapea vile inafaa.
Support unajua hapo bado nilikuwa kajinga. Sasa unajua hata kuelewa hiyo support, ukiwa mtoto mdogo pale inakuwa ngumu kujua ati unapata support nini, lakini wewe sema hakuwa analeta support kwa sababu namuona akikuja hawezi kosa ka shopping ama ile tu anakuja na mkate mmoja ka Blue Band ile ya karatasi hivi, unaona eh.
Mhm. Mhm. Mmezaliwa wangapi?
Kwetu tumezaliwa dozen mzima, 12 of us.
Oh, pole guys.
Acha kucheka, unacheka life history yangu sure.
Guy, pole pole. Unajua nini imefanya nicheke? Sasa vile unasema tumezaliwa dasani mzima. Kwani hiyo ndio
Si ndio? Yaani ni kama yani 12 disciples, unaona?
Ehe.
Yaani tuko 12 ndio nasema tumezaliwa dozen mzima.
Yes.
12 wote.
Na wote mmelelewa ushago nyinyi wote na your mom.
Yeah, wote sisi wote.
Mhm. Mama alikuwa anafanya kazi gani?
Kazi za rejareja tu unapata anapiga zile zinaitwa viazi mwitu, anaenda kuuza huko kwa hizo soko za ushago.
Viazi karai.
Hizo hizo sasa hizo.
Mhm.
Unapata anaenda kuuza. Saa zingine unapata asubuhi kwanza kama kuna ng'ombe anakamua, anauza maziwa, anaenda anafanyia watu kazi hapa na pale hivi. Unajua yeye alikuwa mtu wa kanisa sana.
Mhm.
So ulikuwa na sana sana unasikia amekimbia kanisa, ameenda chama, mara ameenda kwa pasta, kwa mama fulani hivyo hivyo, hao viongozi wa kanisa.
Mhm.
Hakuwa anaachwa nyuma kwa mambo ya kanisa, alikuwa huko mbele mbele yani.
Director anasema unaongea pole pole.
Pole pole.
Eh.
Ni njaa nasikia bana. Mimi niko njaa, sijakula kitu tangu asubuhi.
Sasa uko njaa aje na naona siku hizi umeomoka. Sasa Oscar, tuendelee na story.
Kuomoka bado.
Tuendelee na story, tuelezee vile sasa ukamaliza shule ndio uka nini ukamaliza ukaenda high school. Hebu tuelezee.
Sasa hapo mambo ya kumaliza shule ilikuwa hapo, ilikuwa ina discourage mbaya sana, kwa sababu ile mambo ya kutumwa fee, unatumwa mara kitu inatokea, unatumwa pesa ya mtihani, unatumwa hizo vitu maina maina, hizi vitu unaona shule. Unaona kesho kuna baraza wazazi, maybe wanakosa kufika, ama unasikia kuna development fee mara hiyo pesa haijatolewa na wazazi wako, unatumwa. Kuna wanafunzi wengine unaacha shule wakisoma huko, wao wameclear fee, wameclear hiyo development fee yote, pesa kitu yote inahitajika. Unaona we sana sana ndio unaenda nyumbani, unaenda yani, unaona ukianzia term ya kwanza unapata umeenda nyumbani wiki yani mara kadhaa, wale watu wanafunzi wengine unaacha huko shule wakisoma.
Mhm. Mhm. Aha.
So nakwambia mambo ya masomo hapo unapitia challenge kubwa.
Mm. Sasa hapo ulikuwa primary ama?
Primary yote hata na high school.
Mhm.
Unaona primary? Primary sasa huko ilikuwa, unaona hiyo time huko natumwa sana, lakini yenye ilikuwa napewa watu challenge ni ile tuseme ile pesa ya exam ile ya primary.
Mm.
Unapata mnaitishwa kama 50, hata si 50 mbao, 20 bob ya exam. Unapata una ile pesa ya exam ile ya kulipia ndio ufanye hiyo exam sasa, hiyo ya primary. Unajua ilikuwa inafanywa ni 5 exams.
Mhm.
Unapata shule mzima, class yenu mmeitishwa 20 20. Tuseme mko wanafunzi 50 ama wanafunzi 60, mnaitishwa tuseme mbao mbao ndio shule prepare hiyo exam, ama waende wa book walete, kwa sababu sikuwa naona wakitolea hapo kwa shule, walikuwa wanaendea kwa market huko, sijui wanaendea wapi, kwa ofisi gani, wanaleta ndio mnaanza hiyo exam.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Sasa ukamaliza shule
Yaani nikamaliza class 8.
class 8 na high school.
Nikamaliza.
Nilienda hadi nikamaliza. But ilikuwa na unapitia challenges mingi yani. Zile mambo napitia kwanza hiyo kujoin high school unapata ile, unaona ile preparation, si mnalitoanga letter before. Ndio wanafunzi wa prepare na wazazi wao kujoin form 1.
Yes.
Napata ile kufanyiwa shopping ndio uende shule. Hiyo ni challenge kubwa. Yaani hiyo pesa ya kufanyia shopping hakuna, hata huna matumaini ya kujoin hiyo shule.
Baba alikuwa anafanya kazi huku Nairobi.
Hiyo time kuna time alikuwa Mombasa akashift akakuja Nairobi. Hiyo time nikijoin alikuwa Nairobi.
So support ya shule hakukuwa anasimamia ama mapato yake ilikuwa kidogo?
Alikuwa anasimamia lakini una ile mapato sasa.
Eh, ni kidogo.
Hizo vibarua nilisikia akiziita vibarua, hizo vibarua. Napata leo anapata kibarua kesho yake.
Oh.
Unajua hizo si permanent job, si job kama ya serikali ama mahali umeandikwa, mahali uko sure utaretire ukiwa hapo. Ni yeye anajitafutia hizo vibarua. Unapata leo amepata, kesho yake hana kibarua. Sasa yenye amepata tu leo ndio atatuma. Next week unaweza vuka hivyo hata bila kupata chochote. Hata ile unapata ile pocket money ukimpigia akutumie. Hiyo anakuambia maybe akipata ile anakupea tu ile matumaini yani. Yaani akipata in future unakuwa na ile tumaini.
Sasa after umemaliza high school, Oscar akakuja Nairobi. Mi namjua kama Oscar guys. Sasa Sunray atatuambia, hiyo nitamuuliza tukimalizia. Sasa Oscar akakuja Nairobi after high school. Ehe. Ulikuja kwa your dad ama ilikuwa vipi?
Mimi sisemi niliwahi ishi kwake kwa sababu nilikuwa najuana na vijana huku wenye tukimalizana wao, unapata wao kuna mabrothers wako huku Nairobi washa develop kiasi.
Yeah.
Huyo mtu anaweza kuaccommodate mwezi, miezi 2 ama hata miezi 3 hivi. Sasa ukijuana nao marafiki, wanakuja wanakuonyesha ile hustle wanafanya huku. Anakuambia kuna shimo fulani tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kuna kampuni fulani inachukuana, lakini si ile kazi permanent, ni ile wanaitwa nini? Au wa kazi za sulubu, hao si wale permanent. Hiyo unaendanga tu na ID unapea HR. Hata hizo ID zetu tulikuwa tunaacha huko. Unatoka nayo maybe weekend peke yake. Kama kampuni nyingine iko pale hivi, sitaki kuisema, hapo Mombasa Road. Nilifanya siku kama siku 3 hivi, siku 4 ikienda sana. Na nikatoka mbio nikaenda kwa sababu ile kazi ilikuwa hapo. Unaingia kwa kampuni lakini ile kutumika inatumika hapo.
Na unalipwa pesa ngapi?
Kama uko fresh umetoka form 4. Lakini bado wacha niache kusema hivyo. Kuna watu nilikuwa naona wakifurahia tukifanya na wao hapo.
Mlikuwa mnalipwa how much per day?
Nilikuwa nakwambia kwa hiyo kampuni tulikuwa tunaitwa cash workers. Kwa hiyo kampuni sasa. Tuliingia kwa hiyo kampuni majamaa wengi, lakini unapata wenye wanaumia ni wenye wako fresh, wenye wametoka high school hivi fresh, hawana experience ya hapo, lakini ni cash worker, hakuna mambo ya experience hapo. Hapo unatumia nguvu, si akili ama nini. Unapata zile ngunia za mahindi zinakuja huku, wanakuja kunini hapo, zile zinatoka nje, ninyi mnaitwa hapo, mnatoa zote. Kama kuna gari inataka mizigo iondoke, ninyi mnaitwa. Hiyo kazi ninyi mnachapa.
Sasa unaingia kazi, hujakubaliana mshahara, unafanyia mtu kazi but hujui mshahara ni pesa ngapi.
Hapo unajua hata unaogopa kuuliza hizo mambo, usiambiwe ati usiambiwe hakuna kazi, wewe ni mjuaji.
Ndio usiambiwe urudi.
Sasa unaingia tu, wewe unachapa kutoka asubuhi, unaingia kama saa 1, yaani ulikuwa unaamka mapema by 5, by 6 uko hapo kwa gate kwa sababu unaogopa. Hakuna kitu, hakuna agreement yoyote. Au unajua cash workers hakunanga agreement.
Ni kusikia kuna mahali kuna kibarua, kuja.
Mhm.
Kuja tuchape kazi. Na sisi tunabagini hata
Mwisho wa siku unapewa nini?
afadhali kazi kama ya mjengo.
Yeah.
Unajua hapo unaongea direct na foreman anakuambia mtalipwa Saturday ama Sunday ama Friday jioni.
True. Mhm.
Unajua unafanyia 500 ama 800 ama 1000, lakini pale hakuna kuongea, mko watu wengi na unaogopa kupoteza hiyo kazi kwa sababu mko watu wengi wako hapo kwa gate. Sasa hujui unafanyia pesa ngapi, unapatanga weekend ama hizo masiku umefanyia, na walikuwa wanalipa mostly Saturday.
Mm. Mhm.
Napata hiyo Saturday napata kama 2500 ama ngiri 3 hivi.
Mhm.
Hata ukijaribu kucalculate hizo masiku umefanyia, huwezi jua vizuri umefanyia nini. Yaani hujui kila siku, nategemea ni, yani kama kila siku iko na price yake, iko na vile umefanya kazi, hata hiyo siku naelewa hiyo.
Mm. Oh. Mhm. Mm.
Lakini ile kuchoka na kuchoka, ile kuchoka na chokea hapo.
Alafu sasa. Yes.
Hapo ndani kwa kampuni kuna watu wamezoea hizo kazi.
Mhm.
Wengine unajua wanatumia miandarati mbaya mbaya wapate nguvu, wewe hujazoea hizo vitu. Hadi nakumbuka kuna siku nilienda nikatoka kwa geti ndio nipate nafasi ya kupumua.
Mhm.
Nikaenda nikabuy sigara, nikajifanya natumia na nikaenda kwa choo. Nilikuwa naipiga hivi natoa nini moshi nje.
Ndio at least ufanye kazi.
Si nifanye kazi nipate ile time hata dakika 5 ya kupumua.
Mm.
Nikajifanya mimi navutanga sigara kanjifanya.
Mm.
Sasa nilitoka kwa gate, unajua hapo kwa gate kuna watu walikuwa wanauza hizo vitu.
Mm.
Biscuit, sigara, maji, soda hivi. Unajua hapo kwa gate hivi, kwa gate ya kampuni.
Mhm.
Ikabidi niende nitoke kwa sababu nilikuwa naona wengi wenye wanapata dakika za kupumua na wao miandarati. Unapata kama mtu kuna kitu anatumia, akitoka abai, unapata anaenda huko kama ni smoking zone huko kwa choo, afanyie mambo yake huko.
Mm.
Unapata atatake hata 10 minutes anapumua.
Mm.
Si anapumua, anapata ile time ya kupumua, hapo hakuna time ya kupumua. Sasa wewe mwenye uko fresh 24/7 hakuna kitu unatumia, inabidi ukaa hapo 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 na wao na mmesimamiwa.
Yeah. Mhm. Mm. Mhm. Sasa umeniambia kwa hiyo kampuni ulifanya siku kadhaa we ukaacha. Sasa uliacha na huna kazi?
Sikuacha kwa kupenda kwangu, ile kuchoka.
Mm.
Unalala asubuhi yake kuamka noma.
Mm. Sasa vile ulitoka hapo ukaenda wapi?
Sasa tu pesa nilipata hapo, ikabidi nijichanue kidogo.
Mm. Mhm. Hebu tuchanue pia sisi.
Mi hiyo tu pesa nilipata hapo ilibidi niingie Gikomba mimi.
Mm. Uingie Gikomba.
Soko ya Gikomba ya mtumba huko sasa.
Mhm.
Nilikuwa naenda nachukua tunguo kama 5, 10, nazungushia watu huku hivi, nawauzia uzia.
Mm. Mm.
Baada ya siku kadhaa naona imeanza kujipa, yaani imeanza kugrow grow yani.
Hebu tuongeze sauti, nasikia kuna train inapita hapa karibu. Mazee tuko ghetto. So huku ghetto kuna kelele mingi, tuko na mic but pia kelele ya background itasikika juu kelele iko mob. Mtatuhurumia, mtatusamea sana. So tuendelee.
Si nakwambia challenge yenye unapitia huko, unajua huko soko ni wewe ni fresh huko.
Mm. Yeah. Mm.
Hujui hii nguo inatoka pesa ngapi, inatoka pesa ngapi. Unaenda tu unaongea na wao, unawaambia pesa yenye uko nayo ni hii kidogo. Mtu anakutolea nguo anakupea, unalipa hivyo, unachukua nguo kadhaa, hata kama nguo 5, 7, 10 hivi tu.
Mhm.
Unaenda unazungusha hiyo siku, unachoka, unachomeka na jua, mara kukinyesha, unanyeshewa.
Mm.
Yaani unaingia mashimo, unazunguka mpaka unajua mitaa ya Nairobi kama yote. Masaa zingine unakutana na kanjo, wanakusimama sumu.
Mm.
Lazima uwapee kitu.
Mhm.
Lazima utoe upende usipende ama waende na hizo nguo zako. Na hiyo ndio stoko yako.
Mm.
Na huna pesa, umeacha yote soko.
We.
Inabidi tu uwapee chenye uko nacho.
Mhm. Ukang'ang'ana.
Unang'ang'ana saa zingine unaogopa kuingia huko tao.
Mhm.
Unaingia mashimo kama huko hiyo area ya Embakasi.
Saa hiyo unaishi kwa beshte yako ama umechukua pia umerent nyumba yako?
Una rent na pesa gani hiyo?
Hiyo haikuwa pesa, ilikuwa ile pesa ya kusustain. Unaingia, unajua mabeshe saa zingine wanachokanga. Unaenda kukaa na mtu, yeye unaona kama anafurahia lakini hafurahii kwa sababu anauliza utatoka lini.
Mm. Yes. Mm.
Anaogopa kukuambia kwa sababu anakujua, anajua situation zako.
Mhm.
Akikufukuza utaenda wapi? Kwa sababu huyu mtu uko naye kwa nyumba, hakuna kitu ufanye shopping, hakuna kitu unafanya ulipe rent.
Mm.
Hata saa zingine unaingia kwa nyumba unapata wamekula na wameosha vyombo ama vyombo ziko hapo.
Mm. Mm.
Sasa hata huwezi kuuliza.
Na hakuna kitu utafanya juu si kwenu.
Wewe unaingia tu wewe wengine hakuna huwezi fanya kitu.
Mm.
Kwa hiyo situation huwezi kufanya kitu kwa sababu
Mm.
hakuna mama yako hapo, hakuna mzazi, hakuna damu yako yani, na hakuna mtu anajua, ni wewe unapitia hiyo life.
Mhm.
Unaingia tu unalala.
Yes.
Inabidi kesho yake kama unapata kakitu, unaenda tu kwa kibadaski unajisort.
Mm.
Unajisort kwa sababu pesa yenye uko nayo hata haiwezi nunua unga.
Mhm.
Unaenda tu inabidi uzoeane na madha wa kibadaski.
We,
Ile kuteseka inakuanga ya ukweli.
pole, pole.
Si tunaonanga, unaona kama students wa campus wakisema leo ni kuinama. Ikuangi jokes. Kwanza ukiwa umetoka kwa background yenye, ukiwa umetoka kwa background yenye haijiwezi.
Mhm. Mm.
Huyo mtu ukiona hata ameweka status hivyo saa zingine ikuangi jokes kwa sababu kuteseka ni ukweli.
Mm. We, pole.
Unapata huyo mtu ako shule na hana chochote, amepigia mzazi hadi mzazi ndiye ako na shida kumliko.
Mhm. Mhm.
Sijui kama unanielewa.
Nakuunderstand.
Mzazi ako nyumbani ako na shida kukuliko.
Mm. Mm.
Hadi unasikia ile HELB ikiingia, unasikia umtumie ka kitu.
Haki. Mm.
Hiyo HELB ikiingia unasikia umtumie ka kitu wewe mwenyewe.
Mm.
Na uzoeane na madha wa kibadaski hadi ndio akuwa anaweza hata kukopesha chakula wakati hauna ambao ya kuchomewa ama 10 ya kuchomewa chapo ama kitu ingine.
Kweli. Mhm. Sasa alafu Oscar akaenda Gikomba, akachukua mtush, akaanza kuzungusha. Saa hii Oscar tunakuona na kibanda yako kubwa na job yako nikiangalia imekaa miaka mingi. Tulijuana na Oscar kitambo wakati tukiact, akiact kama bradhangu, mi nikiwa sistake. So Oscar hapo ikaendaje, ikaendelea aje ndio ukafungua kazi yako, ukapata hiyo kibanda? Hebu tuelezee hiyo story juu unaona sahii unaendelea vizuri sana.
Hiyo time unajua nilikuwa ukipata kasoo 200 una save, si kukula ati ama ukipata hivi pesa, yaani ukipata 100 ama 200 unasikia kama uko na pesa, unaanza kukatia mademu, unaanza kuwa na magirlfriend nini.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Unafaa una save hata kama hiyo 100 umepata, una save kidogo.
Mm.
Ukipata 200 una save. Unaona wiki ikiisha utapata umesave ka kitu, si ndio?
Mm.
Na siku yenye unaenda soko usitumie pesa yote, hakikisha kuna yenye umesave, kuna yenye umeenda na umerudi nayo soko.
Mhm.
Na huko soko ukijieleza vizuri, kuna watu si bado wenye wako soko ni binadamu, watakusikiza.
Mhm.
Kuna wengine unaweza enda hivi hawasikie story yako, huyo mtu akwambie shika tu hizi nguo kauze, wewe ukiona ni vizuri unirudishie pesa kesho, utanirudishia.
Mm.
Saa zingine nilikuwa naenda najieleza kwa huyo mama wa Gikomba, unaona mtu amekuhurumia, amekupea nguo 10, mwingine amekupea 5 hivyo.
Mm.
Unajieleza tu, unapata ukiuza, wewe usitoroke ukiuza, enda mwambie ndio nimeuza, honest, ile roho safi tu, open, be open to them.
Unapata store. Mm. Kweli. Eh. Kuwa honest. Mm. Mm.
Unaona ukiwa open kwao hivyo, hapo mtaelewana. Shida ni kuenda vichochoro vichochoro hivi.
Mhm.
Sasa hata kijana mwenye hana chochote, aende ajieleze vizuri kwa sababu hao bado wako ni binadamu kama sisi.
Mm.
Watakuhurumia, imagine.
Yeah.
Lakini unajua shida nyingine ya vijana ni ujanja ujanja. Kwanza ukisikia wakianza kujiita majinsi, mgodhe wa mgodhe, hiyo
Mhm.
hawapendi hivyo. Wanapenda kama uko straightforward. Amekupea nguo leo, enda uuze.
Kweli.
Mwambie ndio nimepata, mtumie ama umpelekee.
Mm.
Mwambie hizi ndizo zimebaki, akwambie hizo uza, kula tu faida.
Mm. Sasa ukaendelea hivyo tu hadi ukafungua job yako.
Hivyo utaona kazi yako ina grow, ina grow hivyo.
Mm.
Utakuja unapata stock imeanza kuongezeka. Nikatafuta mahali nikaanza kuwekelea.
Mhm.
Unawekelea tu, unaona Customer wamezoea zoea hapo hapo, at least hapo kuna permanent customers mostly, hata kama si kila siku, per week unapata wanaenda wanakujia, alafu wanaambiana kijana fulani anauza mahali safi safi, mahali mzuri pale, mahali fulani, unaona. Sasa hapo customers wanakuwa wanaenda wanarudi wanarudi na wanaambiana, unaona imeanza kugrow grow. Sasa pale nao Gikomba amekuamini, ukienda na pesa fulani yenye uko nayo, nawaambia hii ndio niko nayo, nataka nguo fulani fulani, wanakutafutia tu zile nguo nataka, wanakupea.
Sasa Oscar akakuwa na kibanda yake. Yes, hebu tuambie vile ulifungua kibanda yako. Kuna kijana ako pale pia nimependa vile umetuelezea story ya kusave. Mimi kama kijana naweza, kama Gen Z, naweza ambia vijana wenzangu kusave ni mzuri. Ukipata so usikule yote, rusha mbao mahali, hiyo mbao itakusaidia sana. Yes, so Oscar ukafungua kibanda yako. Yes.
Nikang'ang'ana ile tu kusave ndio ilinisaidia kwa sababu unaona shida yenye umepitia hizo masiku kitambo kuja kufika hapo, hutaki kushinda ukiipitia daily. Kuna kitu inaumizanga watu pale nje, unapata background yako ni poor, yani una ile connection, umekuja Nairobi, una chochote, hujui utaanzilisha wapi, umewekwa na mafriends. Sasa inabidi ung'ang'ane kivyako.
Kweli.
Ukuwe na akili extra yani. Hata kama unapitia hizo mambo, unatulia tu na unasema siku moja itajipa.
Yeah.
Ile kujipea roho.
Amen. Amen. Na unaomba.
Na unaomba.
Unajua maombi inasaidia.
Maombi nilikuwa naomba daily, hata Sunday nilikuwa naamka naenda church.
Maombi inasaidia.
First section ya kwanza niko hapo. Unaingia unaomba, mkimaliza hiyo unatoka, unaenda hustle, unajua mahali umetoka. Unaingia hustle, unachapa hustle mpaka majioni.
Yes. Sasa Oscar, kuna kijana ako pale anataka kupewa nini advice. Yule msee ako tu pale, ako na job yake, ako na mali ameajiriwa. Unaweza mwambia aje ama ana place, ana job yeyote, ana kitu ya kufanya? Hebu mwambie kitu.
Au vijana wenye hawana chochote cha kufanya, wenye wanaanzisha saa hii, naweza mwambia asikufe moyo, ajitie moyo, yani unaona ile kujituma, kujikaza na azidi kuomba.
Ehe. Sawa, asante sana Oscar. Kama mliona Oscar ukimwangalia hii face mpya kwa mtandao. Oscar tumepiga na yeye, tumecheza hii mchezo wa town, ama ni aje Oscar?
Tumepitia mingi.
Tumefanya vitu mingi hadi nini Oscar
Ile kutafuta tu.
tukafunguana macho, unaona. But ilikuwa tu story na acting. Unajua hii dunia ni kutafuta, unafanyanga kitu yeyote ndio uone at least kama utakuwa successful, lakini ikishindikana unaomba Mungu, unafanyanga kitu ukiweka Mungu ndani. Guys, acheni tuachieni hapo. Umesikia story ya Oscar. Mi naweza mwambia pole, amepitia mambo mingi, lakini God amemsaidia. Saa hii nitawaonyesha kazi ya Oscar, kibanda yake vile iko imejaa, imejaa na Mungu anamleteanga customer kila siku, ama ni aje Oscar? Yes, so guys, maze, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Thank you guys. Bye bye.